Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 16 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kukolezwa kwa wino mkubwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kurupa support yako kwa kuweza kulibonyeza hilo neno subscribe, lakini pia ukabonyeza hiyo alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, gazeti la Mwananchi, lakini lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga Sport pamoja na gazeti la Mwana Habari, gazeti la Habari Leo, lakini lipo gazeti la Tanzania Leo, pasipo kusahau gazeti la Wamachinga pamoja na gazeti la Uhuru, ukweli daima, na gazeti la Tanzania Leo, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Africa Fiston Mayele akiwa huko katika nchi ya South Africa tayari kuweza kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants katika uwanja wa huko South Africa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari hii inasema hawa tunao kina Mayele kuweka rekodi mpya, Rustenburg ni Yanga dhidi ya Yanga, Galibu aongoza vita ya kuweza kuiua Marumo Gallants. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii ipo kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika winga wa Geita Gold anukia Simba Sport Club, winga wa Geita Gold anukia Simba Sport Club katika msimu ujao ambako tayari Simba ameanza mazungumzo na winga huyo ili katika msimu wa dirisha kubwa ambalo linaenda kufunguliwa mwishoni mwa msimu huu, basi moja kwa moja anaenda kusajiliwa na kuweza kupewa mikoba kuweza kutua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika ishu ya Saido na Msimbazi kumbe ipo hivi. Ishu ya Saido Ntibazonkiza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ipo hivi. Katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shida ya Man City kumbe ipo hapa. Ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. South tizi limenoga, Yanga Afrika wana morale kibao ya kuweza kuitinga kunako hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tukiachana na gazeti la Mwana Spoti, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Nipashe na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti hili nasema Robertino apewa rungu akabidhiwa majembe Simba Sport Club. Robertino apewa rungu akabidhiwa majembe Simba Sport Club, ashirikiana na jopo la wataalamu wa usajili na baadhi ya uongozi. Ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ameweza kuambiwa kwamba ataje wachezaji ambao hawana msaada au unaweza ukasema kiwango chao kimekuwa kidogo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuachwa kupitia dirisha kubwa la usajili ambalo linaenda kufunguliwa msimu huu wa mwaka 2023-24. Na Tayari unaambiwa majina ya wachezaji ambao wanaenda kuondolewa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Robertino ameweza kuyafikisha kunako uongozi wa Simba Sport Club. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nabi ataja mbinu za kuimaliza Marumo Gallants. Nabi ataja mbinu za kuweza kuimaliza Marumo Gallants na moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba Yanga Afrika wanatinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwanaspoti Nipashe linaandika Baka yatua taji bila Messi. Baka yatua taji bila Messi. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Namuona hapa Jesus Moloko, Yesu wa Kongo, lakini pia namuona hapa Faridi Musa, mchezaji hatari kunako kikosi cha Yanga Afrika, wakiendelea kuchapa mazoezi ili kuweza kuweka mili yao sawa huko nchini South Africa kwa vaa Marumo hapo Mei 17 ili kuweza kutafuta hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Na habari hii nasema Yanga yaanzia maandalizi ya Jim Rustenburg. Yanga yaanza maandalizi ya Jim Rustenburg. Polisi Tanzania yaichapa Mtibwa Sugar 3-1 Moshi. Polisi Tanzania yaichapa Mtibwa Sugar 3-1 Moshi. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 14 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa Machinga Sport kuna habari picha hapa linamuonesha Jean Baleke, na habari hii inasema Simba wazidi kuikazia TP Mazembe kwa Jean Baleke. Simba wazidi kuikazia TP Mazembe kwa Jean Baleke. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 12 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Mtibwa, lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha Simba Sport Club Tanzania wano Aishi Salum Manula, na habari hii inasema mabosi Simba wampeleka Aishi Manula India kuweza kupatiwa matibabu. Mabosi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wampeleka Aishi Salum Manula India kuweza kupatiwa matibabu. Ni mara baada ya mchezaji huyo au goalkeeper nambari 1 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokuwa na afya timamu, kutokuwa katika hali yake ya kawaida na anasumbuliwa na baadhi ya majeraha, hivyo kuweza kumweka nje ndani ya miezi miwili. Moja kwa moja mabosi wa Simba wameweza kuamua kumpeleka Aishi Salum Manula India ili aweze kupatiwa matibabu. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 11 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Nabi anika usajili mpya Yanga kuelekea msimu ujao. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Mtibwa Sugar mkiani msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mtibwa Sugar mkiani msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kunako ukurasa 24 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Yanga mguu sawa Afrika Kusini, Yanga Sport Club mguu sawa Afrika Kusini. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi wapumua ligi kuu Tanzania bara. Polisi wapumua ligi kuu Tanzania bara. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mara baada ya kuweza kushinda mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambako Polisi Tanzania Fanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulichezwa katika huko Moshi ambako ndiko ambako kabumbu hili lilienda kuchezwa. Na habari nyingine kutoka gazeti la Habari Leo, kuna habari ambayo inasema Yanga Sport Club ya paa ubora Afrika yaipiku Simba yadondokea mpaka nafasi ya 9 ambako imeweza kupaa kwa ubora, huku Simba Sport Club wao wakiwa katika nafasi ya 10, na moja kwa moja Yanga Afrika inazidi kuweka rekodi kunako bara la Afrika. Kunako ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Tanzania 1 goalkeeper wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Salum Manula, na habari hii inasema bilioni 2.4 kumng'oa Manula Simba, bilioni 2.4 kumng'oa Manula Simba, wengine watano waomba kuondoka. Wachezaji wengine watano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuomba kuondoka, ambako tetesi zinadai Moses Phiri Generali pamoja na Pape Ousmane Sakho wao wameweza kuwatumia maombi mawakala wao kuweza kuongea na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuondoka kutoka kikosi hicho, kwani hawana furaha, hawawezi kuanza katika kikosi cha kwanza na wamechoka kuweza kukaa benchi ndani ya kikosi hicho. Na tetesi zinasema Moses Phiri na Pape Ousmane Sakho tayari umeanza mazungumzo kuweza kutua pale Singida Big Stars. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Leo linaandika Yanga fulu mizuka kuivaa Marumo huko Afrika Kusini ambako mchezo utachezwa Mei 17 huko katika viwanja vya Afrika Kusini. Na gazeti la Tanzania Leo linadokeza Dr. Chana akataa uwekezaji mbio za magari, mashabiki watibu wa shangwe za Baka, Odenga afunguka kichapo EPL. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha mgomo wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo ambapo uliweza kutokea hapo jana mpaka Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akatua hapo ili kuweza kuhakikisha kwamba anamaliza huo mgogoro. Na habari hii inasema hasara ya uzembe saa 11 za mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo zilivyosimamisha shughuli za kiuchumi na kuweza kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara. Waweka msimamo, Majaliwa awafutia, Majaliwa awafuata kuwatuliza, asisitiza operation zote ambazo zilikuwa zikifanyiwa na vikosi kazi vya TRA ziondolewe na serikali kuweza kukaa meza moja na wafanyabiashara kuweza kusikiliza malalamiko yao. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika kwa heri Bomaye, kwa heri Limutus. Ni Mtanzania huyu lakini pia ni mwanamitandao huyu Limutus ambaye amekwisha kutangulia mbele za haki na leo hii anaagwa kuelekea kule nchini, kuelekea kule jijini Dodoma kwenda kuzikwa. Megawati 180 za umeme jua kuibadili Zanzibar. Megawati 180 za umeme jua kuibadili Zanzibar. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika Majaliwa JK kuongoza mamia maziko ya Membe kijijini kwao. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matobo ya kuzibwa rasimu sera ya elimu mitaala, ukurasa wa 13.
Wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako habari hii inaendelea kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Na kunako gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili kama ilivyo katika magazeti mengine, kuna habari picha hapo ikionyesha wafanyabiashara wa soko la Kariakoo hapo jana ambako walikuwa na mgomo ndani ya masaa 11, na habari hii inasema mgomo wa Kariakoo ulivyo tikisa serikalini, waziri mkuu aacha kikao cha bunge kuwahi kutoa maagizo matatu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linasema sita watiwa mbaroni tuhuma za mauaji wa daktari mfanyakazi wa GGML, mmoja atuhumiwa adaiwa kunyongwa, mmoja watuhumiwa adaiwa kunyongwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Majambazi waua wanne wa kikatili wapora milioni 50. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika CCM yampa kongole Mwinyi, Chongolo aonya wanaojipitisha. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika serikali uraia pacha ruksa kwa watoto, serikali kuchunguza ongezeko la saratani kanda ya Ziwa, Lemutus aagwa Karimjee. Ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na wafanyabiashara wa Kariakoo hapo jana katika mgomo ambao uliweza kudumu takriban masaa 11, na habari hii inasema Majaliwa awacharukia TRA, akerwa na baadhi ya watendaji wake kukaidi maagizo Rais Samia, awatoa hofu wafanyabiashara wa Kariakoo na kusitisha mgomo wao. Rais Samia, Majaliwa wapongezwa na Machinga kwa kuweza kutetea wanyonge. Kunako ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 8 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Machinga linaandika Lissu Mpina wa kwama upotoshaji, CGRA Tabora Kigoma, Mwakibete afafanua kuwa ujenzi wa kipande hicho serikali imeweza kuokoa shilingi trilioni 2 kulingana na gharama za awali. Asema hakuna nchi za Afrika Mashariki ambazo ziliweza kufanikisha ujenzi wa reli ya mwendokasi kwa gharama ya chini na ubora wa juu kuzidi Tanzania. Awataka kuacha kutumia takwimu za gharama ya mwaka 2017 wakati wa sasa gharama za nyenzo zimepanda. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 12 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wafanyabiashara Kariakoo wamng'oa Makara Dar es Salaam. Wafanyabiashara Kariakoo wamng'oa Makara Dar es Salaam. Ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambako ameweza kuhamishwa hapo jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupelekwa katika jiji la Mwanza, huku Chalamila akikabidhiwa jiji la Dar es Salaam kuweza kuliongoza. Chongolo awatahadharisha wana CCM wanaoanza chokochoko za ubunge. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti kubwa la habari mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti hili inasema Majaliwa apiga marufuku Task Force Kariakoo, afuta kikundi maalum cha TRA kilichokuwa kinakusanya tozo kwa wafanyabiashara Kariakoo, akasirishwa na baadhi ya makamishna wa TRA kudharau maagizo ya Rais Samia. Ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari Kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. UVCCM yaahidi kulinda maslahi ya chama chao kwa gharama yote. Ukurasa wa 9 ndiko ambako undani wa taarifa hii unaendelea. Chalamila mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam, huku Amos Makalla akipelekwa Mwanza. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa Kikwete kuongoza waombolezaji maziko ya Membe. Mwakibete, serikali imeokoa shilingi trilioni 2 ujenzi wa CGRA kipande cha Tabora Kigoma. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii inapatikana kiundani zaidi. Mhandisi Mtivila, ujenzi wa barabara za kiwango cha lami kusaidia kukua kwa uchumi wa nchi. Ukurasa 4 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuangazia gazeti kunako habari kunako gazeti la Habari Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema serikali yaonya dhihaka kuwa rais ni baada ya maagizo yake kuweza kukiukwa Kariakoo. Majaliwa avunja vikosi kazi vya TRA, bunge kuwaita wahusika, asitisha sheria za usajili wa store. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chalinze cement ya ishtaki Brera kuweza kuifutia leseni. Membe kuzikwa leo Rondo. Ni aliyekuwa mwanasiasa mkongwe kabisa kunako serikali hapa nyumbani Tanzania, Bernard Membe, ambaye tumemwenzi kaka yetu huyu kwa kuweza kupenda kujitoa kufanya mambo kwa ajili ya watu, na mwisho wa siku alijua kwamba ipo siku ambayo ataachana na haya yote na atatangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii inaandikwa kiundani zaidi. Tanzania yang'ara utalii wa tiba East Africa Community. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rita ya sajili wasia 286 yataja gharama zake. Dr. Gwajima, msioe wala kuolewa kwa kufuata mikombo. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia atoa ndege kumsafirisha Limutus. Ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kutoka gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti hili inasema, nani kupuuza agizo la Rais Samia? Nani kupuuza agizo la Rais Samia? TRA kikangoni kikazikazi maarufu TRA kikangoni kikosi kazi marufuku. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Membe kuzikwa leo Lindi ambako Dr. Kikwete kuongoza waombolezaji. Gharama za usafirishaji wa figo kuwa 900,000. Serikali yaeleza utaratibu wasio na uwezo. Ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yamaliza utata hofu ya uviko 19. Serikali yamaliza utata hofu ya uviko 19. Sita mbaroni mauaji ya Dr. Isa Tarime. Ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 2.4 kumng'oa Manula kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa wa 24 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kumaliza na gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Waziri Mkuu aweka mambo sawa Kariakoo, afanya mkutano na wafanyabiashara, wafungua kilichosababisha kusitisha shughuli zao, wafunguka kilichosababisha kuweza kusitisha shughuli zao. Ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watia agizo la serikali kufungua maduka na kuendelea kufanya biashara kama kawaida. Agizo Kikosi kazi cha mamlaka ya TRA na mapato Tanzania kusitisha mara moja kazi inazofanya. Kunako ukurasa wa 6 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo ataka moyo wa viongozi kusimamia miradi. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuelekea uzinduzi wa ikulu mpya huko nchini Dodoma, huko mkoani Dodoma, usioyajua ubora wa ikulu. Ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Paroko aeleza Membe alivyolitumikia kanisa. Paroko aeleza Membe alivyotumikia kanisa. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia atoa bombardia kuweza kusafirisha mwili wa Lemoto. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ahueni wagonjwa usafishaji wa figo yaja. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwenyekiti Ada Tadea amtabiria makubwa Rais Samia na Dr. Mwinyi mwaka 2025. Serikali kuwapa wananchi wa Mbarali hekta 34,000. Kurasa 22 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakie kazi njema na siku njema, lakini pia nakukumbusha wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.